Walilelewa na mamadha, mbona mamadha hawakuwalea vizuri? Huyo mwanaume anachapa mwanamke, mbona huyo mwanamke alimlea hakumlea vizuri? Unaget? So mothers are nurturers, na nyinyi ndo mna play big part ya kuinfluence mtoi na kumwekea tabia fulani. So msee akigrow up akiwa toxic, na tunaangalia madhe kwanza ndo tuangalie mzee.
Beshte yangu hakuwa anajua namgongea for quite 2 years until
But mi ndaangalia mzee kwanza because what
tukaanza kupatikana, akipatikana na homa nimepatikana nayo, akipatikana akikohoa pia mimi nimeanza kukohoa.
ndo mdinyo upi? Ndo mdinyo upi bro?
Yani tu hizi tu maugonjwa ugonjwa zile za kusupply tu hizi tu yani zenye zinakuwa transferred through hizi ma whatever whatever. Sasa
Mdinyo upi huo bana? Mdema anasema walikuwa wanapata maugonjwa. Huyo akipata homa, yeye pia anapata homa. Zizo maugonjwa za kusupply, eh? Supply and manage. Supply chain. Supply chain management. And it was fun. You know, vitu ya kuiba ni tamu bro. Vitu ya kuiba. Sneaky sneaky. Here and there. Sneaky dipi dipi. Dipi dipi, sneaky sneaky. Na sneaky sneaky. Nyuma ya mgongo ya beshte yako bana. Si fresh lakini.
side chick, by the way, it was nice.
Yo.
So there is a time tulishikwa na homa, tukatibu kohozi, tukatibu, and she was like, "Ai, nilifikiria ni nani amenipatia homa, sasa kumbe pia uko nayo, sasa ni nani amenipatia?" Mimi nikamwambia, mimi unajua mimi niko single. Sasa ni wewe ukitoka huko usikuje kuniletea homa, but me
Ako single na anagongea. Ngoja. Ako single na anagongea mbeshte yake bana. Akati unajua mimi niko single and independent. Okay.
deep down wewe imeni ring, imeni hit, nikajiambia, he, ama it is because wote tuna feed around guy, Mungu asaidie. So there is a time tukakuwa wote wa sick and she was like, "Hai, hebu tuende tupime," because hatukujua ni nini inaendelea. Sasa sisi mimi na yeye tukatoka
Kaswende. Hiyo yenye amesema sisi wote tukakuwa sick. Kaswende.
tukaenda hospitali. Kufika tukapatikana tuko na UTI, and the doctor akauliza tu direct, are you guys partners? We were like, no, we are just
Daktari ako open minded, are you guys partners? Anauliza tu live.
friends. Tena anauliza, "Are you guys sharing one partner?" And I'm like, mimi nimeshtuka. And pia akaniangalia na nikaa alikuwa ameweza kushukushuku. Yeah.
Mwiko moja ndo mnatumia kupika kwa hiyo masufuria. Mwiko moja ndo mnatumia kukoroga hizo sufuria. We know.
Alikuwa ameanza kushukushuku. So akaniangalia na bado akanyamaza tu and she said no. Haya. So, hata mimi sikujibu hiyo no, mimi nilinyamaza tu. So the doctor akasema venye inaonekana it's like you guys mko na UTI. And mi nikamwambia sasa UTI doesn't mean we are sharing one partner, maybe ni from the loo or wherever or wherever. Beshtangu akanyamaza, akaniuliza, "Is there something going on between you and my boyfriend?" Nikamwambia nope. Mimi hata sijawahi fikiria.
Kuruka kuruka. Kuruka kuruka.
Beshtangu hakuwa anajua, akaniangalia na nikaa alikuwa ameanza kushukushuku.
Ngoja ngoja.
Yeah, alikuwa ameanza kushukushuku. So akaniangalia na bado akanyamaza tu and she said no. Haya. So, hata mimi sikujibu hiyo no, mimi nilinyamaza tu. So the doctor akasema venye inaonekana it's like you guys mko na UTI. And mimi nikamwambia sasa UTI doesn't mean we are sharing one partner, maybe ni from the loo or wherever or wherever. Beshtangu akanyamaza, akaniuliza, "Is there something going on between you and my boyfriend?"
Wewe pia ukakuwa daktari.
Nikamwambia nope.
Mimi hata sijawahi fikiria kitu kama hiyo, and your boyfriend is not even my type of course. Nikajifanya sasa hapo, nikamwambia mimi sipendi mwanaume yako hivi na hivi, sijasema ako surambe or whatever, me like tu yani tu si type yangu, he can be my friend but not someone I'll want to date. Akaniambia ni of course hata by that kwa type yangu, mimi type yangu si mwanaume ana cheat. Sasa
Ah! Ati type yake si mwanaume ana cheat, but mnaweza kulana, lakini hii si type yako. Omera.
kwa sawa nimeexplain, but it's like vibe ijarudi, tunakaa ni kama kwa nyumba but hatuongeleshani. So kumbe that moment alikuwa ametext chali yake akamwambia, "I need to talk to you, kuja kwa nyumba yangu ukitoka job." Huyo chali akakuja. Mi kumuona kwanza nilishtuka juu alikuwa ameanza kumuhusu, alafu pia mimi nilikuwa nimegrey ma messages zake, sikuwa najibu at that time juu sikutaka kushikwa. Chali yake msijui alikuwa duanzi aje. Kufika wanamuuliza, "Is there something going on between you two and you never told me?" Then yeye anajibu, "I can explain." Surely.
Msee anauliza, is there something going on between you and my friend? And like, I can explain, babe, I can explain. You imagine bro, umetoka job, demu yako amekutext, I need to talk to you. Uko like, oh, wazi wazi. Unafika home, unapata demu unakulanga, which ni beshte yake, na yeye wamekaa na wamenyamaza. Alafu demu anakuhit na is there something going on between you and my friend? Wewe utajibu nini? Juu tayari hiyo environment inakuonyesha like kamenuka. Utakuwa zile za hey, let me just keep come clean. Ndio maana nakwambianga, if you want to stay single forever, always say the truth. Bro, deny, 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 deny. That is the name of the game. Deny, deny, deny. Unaruka hata kama mpatwa red handed. Unavanga box ukisema nani? Mimi. Nani alikuwa mimi? Oh, kudinyana na nani? Oh, hakuna. Unaruka buda tena hivi kavu. But umdem like no, hii si video ya kwanza nimepata umdem. Kuna video fulani alikuwa anaongea kuhusu vile alikuwa na chali mzungu, alafu chali mzungu akam kuvisit, alafu sijui ni nini. Bro, you need to get this girl on a podcast. Udem anabidi aende kwa podcast atuambie hizo story. Bro, si ningekuwa tu na podcast man. Ama ningekuwa tu hii channel ingekuwa big, iko na do, iko na nini. Walai ningeinvite udem. Udem angekuja hapa tupige hizo story. Sikudanganyi. Niongeze ka mic nini, table ikuwe big, alafu kamera niisongeze huko nyuma. Ai ai ai, na hizi blue lights. Eish. Atupige tu hizo story zake man. Umdem ako na mastori buda. Mdem achukuliwe aweke kwa podcast sana. Ametrend for like 3 days, sijui 2 days sahi. Amekuwa tu na naangalia tu, you know, mi naangalianga like what's going on, what's popping, what's trending. Bro. Okay, let's come back to the topic. Umdem alikuwa anakulana na chali ya beshte yake. Na some of you mnaweza anza kujudge mseme, ah, how dare you, eh. Wengi wenyu mnakulana na machali ya mabeshte yenu. Hiyo ni ukweli. Mimi nakumbuka back then kuna one of the friends wa dem nilikuwa na date hiyo time kitambo. The chile came to me and said, hey, you know, mi nimeiva kuliko beshte yangu, cheki vile niko na figa, sijui nini nini, vitu ya ufala. So I was like, hey, naona uko nayo. So ati sijui tunaweza sijui nini nini, hiyo story ya kusneak. So sijui mimi nilikuwa in love ama nilikuwa fala ama nilikuwa tu loyal. Mimi nikamwambia tu zi haiwezi, na mimi naenda kusema. Akakuwa zile za haki usiende kunisema sijui nini nini. Nikamwambia lazima nikuseme. Akaniambia mimi nitaenda nimwambie wewe ndio ulikuwa unanitongoza. Nikamwambia twende tuseme tuone nani wataamini nani. And I went to tell the chile, hey, you know these friends of yours, this friend of yours is not a good friend at all, at all, at all. Then I told her, yeah, niliambia hivi na hivi na hivi. Then she was like, ah, huyo anakuanga hivyo, ah, achana na yeye nini nini. But surprisingly, she was also cheating, so ninge cheat too. So I came to find out baadaye she was cheating on me with one of my friends, like friend mwenye, like one of my friends. Let me just say that. So she was cheating on me with one of my friends. So her friend came to me. So ningebomoa, ningepita tu nayo juu sasa, ah. Then baadaye I come to find out she was also cheating. Like ni food chain, si hata food chain, ni food web.
You get the difference? Food chain inaendanga hivi mara moja, but food web imezokotana, imesokotana sokotana. Yani this point, this, it, this, this, it's this, yani unaweza pata kamtu kamoja kanakuliwa na watu kaa sita, alafu yeye anakula watu kaa saba, alafu wao watu saba nao wanakula kaa na watu kaa 20. It's a food web, ndugu. So hii story hata like me kuni surprise sana, because I know what these guys are doing out there. People are here just pretending as if they are saints, as if they are Mother Teresa, as if they are Saint Augustines. Bro, you guys are just wadinyi. Sitaki kusema hiyo word na kizungu. YouTube mazee, hii YouTube lazima tukaelewa rada. Nyo ndo mnadinyana sana bro. Na mnadinya hadi mabeshte, mademu ya mabeshte yenyu, mnadinya hadi machali ya mabeshte yenyu. This is not news. Mtu asikudanganya ati, oh, I'm very surprised, sijui nini nini. Mimi na categorize mabeshte yangu in different categories. They are my friends that are good with money, like you can trust them with money. They are friends that are good with women, like you can trust them with women. And there are friends that you can trust them with your secrets. But all of those three categories, you can't find one person that fits in all the categories. Hakuna. Kuna beshte yako mwenye unaweza mtrust na do, unaget, na mnaweza run naye biashara na vitu kaa hiyo, but huwezi mtrust na madem. Na kuna beshte yako mwenye unaweza mtrust na madem, but huwezi mtrust na do. Na kuna mwenye unaweza mtrust na masiri zako, lakini huwezi mtrust na madem. So like you need to categorize your friends, because the only way unaweza jua who is your true friend, ama not even kujua, there's nothing like true friend. Like watu switch, watu huenda na like, sitaki kusema benefits. Watu huenda na, well, people change bana, it's nature. People change, people change every time. So what you do, ukishagundua kuna beshte yako mwenye you're good with him for business, keep him there. Usimchukue you trying to take him to double dates, bro. Alafu akikugongea ati oh friends, sijui oh. And hii maneno ya dem ni wako, but even your friends can access her. They can call her and say, ah, ni aje, uko na Jao hapo? Then wewe uko hapo umelalia nyonyo. Anasema yeye ako hapa, unataka kuongea naye? Ati yeye anakutoa nyonyo kwa mdomo, alafu anakupea simu, ongea. Ulikuwa una enjoy nipple, mbona mabeshte yako wako na namba ya dem yako? Unaget? Why? Mbona mabeshte yako wako na namba ya dem yako, buda? So huyu probably she got too close to her friend's boyfriend to an extent where they started bombarding each other. Like walianza hadi kukulana because they were coming, like wamekuja close sana mpaka wanaanza kukulana sasa. Ndio maana nakwambia mimi haini surprise, because so many times hii kitu ime happen. From personal experience, mi najua mabeshte yako atakukulia dem yako, si ati oh. Mabeshte yako ni mabeshte yako na mabeshte ya dem yako ni mabeshte ya dem yako. You don't mix those two. Wewe baki na mabeshte yako, mimi nibaki na mabeshte yangu. If you need to get me, ukinipigia one sipatikani, tuliza nyapu. Tuliza nyapu mpaka time yenye nitakuwa online ama time nitapatikana. Hiyo story ya kwenda sijui kupiga beshte yangu sijui nini nini, ah ah. Me I don't do that. Nikikutafuta nikukose, nitatuliza deki. Nitatuliza mpaka time yenye utapatikana. But hii story ati sijui ati upatikani, nishapigia Njeri. Oh, Njeri ni aje? Eh, manzee, mama upatikani sijui nini, hakuna. Upatikani kidogo nishapigia. Come on. Mimi labda unipe namba ya budako, nilikuwa napigia budako, naambia wewe mbona msichana wako ashiki simu yangu? Eh. Juu hata madha yako sitaki, na madha yako akianza kubehave friendly. Hao madha wa siku hizi nao bana. Eh. Eh. Kuna mwingine niliuliza, Jausi wewe unasumbuliwa na madem sana? Nikamwambia ah, zi zi. Sumbuliwa na madem because mimi hufanya kazi usiku na nikitoka hapa mimi huenda kulala, so sikutaningi hadi na madem hivyo sana. Akaziliza, you know you are a very good looking young man. Yeah, thank you. Then bro, Anaanza kukupea ile vibes ya nikaa na kuonyesha she's available. Unajua vile mademu hu hint women, how women hint at you like they are interested. Na mimi nikajifanya tu fala, ni kama sishikanishi. So huyu mdemu angekuwa na huyo chali angekuwa na ukedi, angepewa hadi udemu na angepewa hadi beshte yake. Juu kama mse anakula beshte ya huyu mse ako na audacity ya kukula beshte ya dem yake. How many other chiles is this guy eating? Juu mse mwenye haogopi anakula hadi beshte ya dem yake. Bro, how many other chiles is this guy chewing? Let's talk about it. How many other chiles? Because huyu ni veteran. Huyu chali ni si you're not the first one. Mi najua like mse mwenye uko na audacity ya kukula beshte ya dem yako. Unless ka udem naye amejiachilia. Of which I don't think, because ana sound kama mtu intelligent. Ni mtu mwenye not intelligent in a book smart, but intelligent in a way that she knows wrong and right. She knows what she's doing. She knew what she was doing was wrong, and she chose to do it anyway. Intelligent in that way, like to differentiate wrong and right. You get me? Sijui kama mnaniget. Mnaniget kweli? So if this chile is capable of differentiating wrong and right, na anakaa dem mjanja, akai dem huyu si kienyeji, akai dem ajui hizi form, ajui mchezo za town, anajua mchezo za town. So she knew what she was getting into. Na hadi mwenye alikuwa fala hapo ni chali, according to her. So who should we blame? Should we blame her? Should we blame her friend? Or should we blame the chali? Should we blame her for giving the guy green lights? Should we blame the friend because alimwacha akakuwa too close with a guy? Or should we blame the guy for bumwaring this chile? Okay, mimi siku zote mimi nita blame jamaa. Mi point fingers. Mi ni blame okay, mi ni victim blame, napenda ku blame ma victim saa zingine before ni, but there is no victim in this story. But tuseme for example kama ingekuwa scenario ya ati dema alipigwa kofi na mwendazimu, tuseme mwendazimu alikuwa anatembea tu alafu apige bro ama apige tu msee bare. Swali ya kwanza mimi ndauliza msee kuja kuniambia story, niambia na wewe ulikuwa unatembea nini karibu na mwendazimu? Una get? Mungu hivyo sijui mbona. Then ukishali explainia ndo ni kwa sasa zile za oh, so ikaendaje? So who do you blame in this love triangle? Is it even love? Is it love? Lakini best yake sasa yako heartbroken mbaya. Madem. Yaani huyo aliyekaa tu hivi akaamua tu kugongea best yake. Huyu dem si she has a decent face. Hii sura si mbaya. Huyu dem si anaweza pull any other guy. Like why go for your, na hiyo ndo sielewangi. Why come for my girlfriend? Why come for your, why go for your friend's boyfriend and you can get boys? Probably hata sahi kwa DM amejaa kwa DM yako. But why don't you go and just get your own guy? I don't get it. Shida inakuwa nini? Is it a fetish? Mangwati, mnaochi mangwati sana. Ati your stepdad, step mom, ati your step sister, oh, ati my cheating boyfriend, sijui my cheating what. Mwacheni kuochi mangwati bro. Mangwati inawaharibu kichwa. Mangwati zinawana title zingine. Title mpaka you start questioning your moral compass like, buda, hii title ni gani tena? Juu sasa hii fetish ya kudinya chalia beshte yako umetoa wapi? Juu hadi unasema, it was fun, I was enjoying, I was sijui nini. But anyway, who do you think we should blame? Put it in the comment section. Who do you think we should blame? Anyway, that's it for today. Comment, like the video kama bado huja like, and I'll see you on the next one. And I'll always be here giving you content after content after content. And usigonge beshte yako dem yake, ama usigonge beshte yako Chali yake, because you might not know the reaction yenye atakupatia. Unaweza dungwa visu buda udedi. Unacheki? Unaweza dungwa visu udedi, chunga. That's it for today. And peace out. Subscribe to the channel. Thank you.